Tuweze kuwasikiza madaktari ikiwa ni siku ya 55 tangu mgomo wa madaktari uanze. Tuwasikize kwa muktasari kisha turejee hapa studioni kwenye mdahalo wetu wa Mwingi wa Kaunti.
Disobeying court orders that has ordered us to finalize on our CBA. And that is why we are here to say that our strike is about enforcing court orders and enforcing the rule of the land. That our strike is about justice for discriminated workers who are paid peanuts, but they work the same hours and the same time, same facility with their counterpart who are paid well in the PNP. We are here to stand against the decision of the Intergovernmental Coordination Summit of the year 2023, which was made on 12th February, where they made a resolution that the UHC shall be put on contract for a further term of 3 years under same term, which are punitive terms. That this government has no respect for people who have bailed them the time that they were struggling with COVID-19. That healthcare workers who are working well, everyone had been excused to stay at home, today continue to languish. That we are doing day 37 on strike, and the same government continue holding meetings hotel after hotel without any resolution to ensure that Kenyans can get services whenever they need them. It is a shame that we have government that continue collecting taxes, but they cannot direct that taxes to ensure that Kenyan public health facilities are functional. It is a shame that we continue seeing public health officers, I mean government officers, including governors, who cannot prioritize to employ healthcare workers, and yet they have facilities that they continue building without any healthcare workers. A case point is county government of Nairobi, where they have 22 facilities that are not functioning today. We have Kisii government, which have more than 11. And this is why we are saying that the devolution, where we say that health was devolved, is a confusion to health management, and it is the reason why we continue having strikes that have no answer, because the president continues saying that health is devolved, and the Council of Governors say they have no money. So who has money to solve the issues of the healthcare workers? Can we say then we do not have government that can actually implement Article 43 of the Constitution? Is that a reason then why Kenyan must wake up and call for dissolution of this government? And I think that is where we must go, because anyway, the people who are losing life because the government cannot make a resolution to ensure that they address the grievances of healthcare workers, is either moving from offices to offices, making decisions that are only favoring their position and the people who matters in this country for purpose of position and power. I want to end there and say, as the chair has said, our strike continues until our demands are fully met. And we must make it very clear. For the county government of Kisumu, Kisii, Embu, Kiambu, Vihiga, and any other that is willing to join that league like Machakos, where they have stopped the salary for the healthcare workers and they continue to issue show cause letters to intimidate our workers. Clinical officers are not going anywhere, and they are not going to be coward because of your punitive term, engagement. We want to ask you, use that energy to address our issues, promote our people, employ clinical officers, and then we'll walk back to work and Kenya will enjoy services. But otherwise, we must tell you that you are there for some time, and that is why the spirit of the union will never die, but you shall disappear like the way other people who have held the same position have disappeared. But the union shall remain. And that is why we call upon you to use that power, to use that position, To deliver solution for Kenyan, not yourself. Thank you very much. Nataka kusema hivi kwa Kiswahili kwamba kama maafisa tabibu na wale ambao wako under UHC, tumesema hivi, wakati huu tuliitisha mgomo huu, tulikuwa na sababu 10 zile ambazo tunataka zitekelezwe. Mpaka leo hii hakuna hata moja ambayo imetekelezwa, na ndio sababu tunasema tukiwa siku yetu ya 37, mgomo huu utaendelea na hautakoma mpaka wakati ule serikali watachukua na kupata suluhu ya yale matatizo ambayo tuliyoweka kwenye meza. Tatizo la kwanza tumesema hivi, tunataka serikali iajiri maafisa tabibu kwa kandarasi ambazo zinawapatia yani zinawalinganisha na wale wenzao wako katika permanent and pensionable. Wasiwakandamize, wasiwanyanyase, ila watumie rasilimali yetu kuhakikisha kwamba wana treat healthcare workers equally. La pili ni kwamba tunataka ile career progression yetu ipitishwe na Public Service Commission, kwa sababu wamekuwa nayo tangia mwaka 2017 mpaka leo hii, sijui wanafanya nini nayo, na inaendelea kukandamiza ama kunyanyasa wahudumu, maafisa tabibu. La tatu kwamba CBA yetu, ile collective bargaining agreement, tumeendelea kuongea tangia mwaka 2017, na pia kuna court orders ile ambayo inataka serikali waweze kurudi kwenye meza tukamalize, na wameendelea kuisusia. Na sisi tumesema hivi, mgomo wetu ni kwa ajili ya kuenforce ama kuhakikisha kwamba sheria za nchi zinatiliwa mkazo na zinaweza kuheshimiwa, na kama hawataweza kuziheshimu, mgomo huu utaendelea. Na nimesema hivi, mgomo huu ni kwa ajili ya kuitisha serikali waajiri wahudumu wa afya wa kutosha, ili kusudi wagonjwa wasipoteze maisha wakiwa katika line wakisubiri huduma za afya, na pia zile public facilities ziweze kufanya kazi kama vile inavyostahili. La mwisho ni kwamba serikali hii siku yetu ya 37 kwenye mgomo wamekuwa katika mkutano baada ya mkutano mwingine, lakini hakuna suluhu. Serikali kuu inasingizia serikali ya ugatuzi, na serikali ya ugatuzi inasingizia serikali ya ile ya national government. Basi tunasema hivi, kama serikali wanajiona hawawezi kuwa kitu kimoja, ni kumaanisha kwamba hatuna uongozi katika sekta ya afya, na hii inasababisha Wakenya kupoteza maisha, na ni sababu kuu ya serikali yoyote ambayo imekiuka kipengee 43 ya sheria ya amini ya constitution yetu waweze kuitishwa na warudi nyumbani. Hii ninasema hivi, serikali ambayo haiwezi timiza kipengele 43 ya constitution hawana haki kuendelea kuwa katika uongozi. Lazima tuwaitishe watoke kama hawezi tumia hela zetu kuhakikisha kwamba Wakenya wapotezi maisha. Na kwa namna hiyo kwa kauli moja tumesema mgomo huu utaendelea mpaka pale matatizo yetu 10 yote yatakapotimizwa, ndio tutarudi kwenye kazi. Asante sana.